Bado tunaendelea. Mzee, uliposikia kwamba Fiston hajachukua kiatu, wewe kama shabiki wa Yanga ulipokeaje?
Nilipokea kwa huzuni, lakini ndo mpira ulivyo. Haina shida, labda ametupa ushindi, nashukuru.
Lakini mtani alionekana kushangilia sana ili jambo. Unadhani ni kwa nini?
Unajua mtani siku zote, kwa sababu tunamjua mtani, yeye anataka kujipa furaha pasipo furaha. Kwa hiyo yeye akaona sehemu ya kupata furaha ni kuhamia kwa Mpole. Kwa hiyo sisi hatuwashangai. Kwa hiyo wao walifurahi kwa sababu walikuwa hawana furaha mwaka huu. Ili wapate furaha, kwa hiyo wakalazimisha sehemu yenye furaha pasipo furaha. Ndio maana wakahamia kwa Mpole. Kwa hiyo wala sisi hatuna shida na hilo.
Kuna tuzo hizi, kuna hizi tuzo za TFF ambapo moja kati ya washindani kuna tuzo moja ya mfungaji bora ambapo Fiston naye amejumuishwa. Je, kama Fiston amekosa kiatu, unadhani kwa upande huu anaweza akapata?
Unajua nchi hata wanaopiga hizo kula zenyewe za uchezaji bora, sio kiatu bora, wanaonekana nao wana vitu fulani ambavyo wao wenyewe wanavijua, kwa sababu kama mtu ushamuona umeshamwandaa, kwa sababu tunajua kabisa Mpole aliandaliwa kwa ajili ya ufungaji bora, na hii tunajua kwa sababu hii mambo yalishaongelewa muda mrefu.
Unamaanisha nini sasa kuongea?
Mchezaji bora wangempa tu huyo huyo, mimi sioni sababu ya
George hayupo katika mfungaji bora.
nashangaa kama mtu amekuwa mfungaji bora na mfungaji bora, kwa nini unashindwa kumpa mchezaji bora?
Kwa hiyo sasa kwa mfano sasa Fiston anapata ile nafasi, na maana si unamfunga mdomo kabisa na nili.
Yaani ndio inaonekana kwamba wapi maharage yanaonekana yako wapi, mchele uko wapi, inajionyesha tu kwamba yale ni maharage, Mayele ni mchele. Kila kitu kinajulikana.
Na leo mnaenda kucheza dhidi ya Coastal Union. Na kocha wa Coast Mgunda amesema yani leo mshazoea kumfunga kwenye ligi, leo hatakubali.
Mgunda, unajua hata unapopigana ngumi unaweza ukasema leo lazima nimpige mtu ngumi. Hata yule Misri jana alisema leo anashinda. Si umeona kilichotokea? Kwa hiyo Coast mwaka watusamee. Kwa sababu Yanga tukishaamua tuna jambo letu, sidhani kama kuna mtu yeyote ambaye anaweza akatuzuia. Kwa hiyo Juma Mgunda anajifariji, anawafariji tu wana Coast wenzie. Lakini sisi tukiwa na jambo letu, Coast tunaomba msamaha, watusamee.
Na vipi wale wanaoisupport Coast chini chini?
Hao wanao support tunawajua. Yaani ndugu mtangazaji, wale wanao support Coast hao tunawajua kwa sababu walianza kwa Mpole, sasa hivi wamehamia Coast na bado watahamia sehemu nyingi tu. Hiyo tunawajua kwamba tulijua kabisa Coast kuna watu watawapa support. Kwa sababu wamia wametoka kwa Mpole leo wamehamia Coast. Kwa hiyo ndo wanaanza kuhama timu. Tunawaambia mtaanza kuhama mapema tu, wanaanza kuhama timu yao mapema tu.
Bwana, mambo vipi?
Salama, afya njema,
Mzima kabisa. Uko poa kabisa.
nashukuru Mungu
Sawa bwana. Nadhani wewe ni moja kati ya watu ambao wanapenda kufuatilia masuala.
sana.
Sawa, unaipendelea timu gani kwanza?
Mimi ni mnyama.
Nilikuwa nakutafuta. Tuzo ya beki bora. Juma Shabani anatoka Yanga. Bakari Mwamnyeto anatoka Yanga. Enoch Inonga anatoka Simba.
Sawa.
Una comment yoyote hapo?
Comment ipo, hao waliotajwa wote ni wazuri, ni wachezaji wazuri, wanastahili kuingia kwenye hiyo tuzo bora, lakini mimi nachoweza kusema kwamba hiyo tuzo nafikiri inamuhusu sana Inonga.
Kwa nini Inonga?
Ni mchezaji ambaye amejipambanua, amecheza kwa kiwango kizuri kabisa. Yaani ni beki ambaye kweli ametimia kila idara. Ametimia kila idara. Kwa hiyo mimi nadhani kabisa anastahili. Kweli alopambanishwa nao Juma Shabani nani Mwamnyeto ni mabeki wazuri, lakini kwa kiwango cha Inonga na ukizingatia Inonga anasimama pale kati, basi mimi nafikiri kabisa Inonga anastahili kupata hiyo tuzo.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Juma Shabani na Bakari Nondo Mwamnyeto hao lenki zao zijamfikia Inonga Baka?
Zimepungua kidogo. Ni mabeki wazuri lakini zimepungua. Nafikiri Inonga anastahili. Na naamini hivyo itakuwa tu atachukua hiyo tuzo.
Wewe shabiki wa Simba, lakini tukija katika tuzo ya pale kwenye kiungo wanashindanishwa pale, kuna Faisal, kuna Yannick Bangala, kuna Sure Boy. Hakuna mchezaji hata mmoja ambaye wa Simba au wa timu nyingine. Wewe labda kwa upande wako ukiachana na utani na kila kitu, unadhani nani atashinda pale?
Yannick Bangala nafikiri anastahili.
Anastahili, kafanya vizuri, ni mchezaji mzuri na kaonyesha uwezo pale kwenye ile nafasi. Sure Boy sawa ana deserve, lakini bado kwa mechi alizocheza ni chache. Kwa hiyo hatuwezi kumlinganisha na Yannick Bangala ambaye amecheza mechi nyingi na ameonyesha uwezo.
Kwa hiyo kwa moyo mmoja kabisa unakubali Yannick.
Nakubali Yannick anaweza, akichukua anastahili. Akipewa hiyo tuzo anastahili Yannick. Ni kiungo mzuri.
Mtani leo anaenda fainali ya Azam Federation akicheza na Coastal Union. Ndo adui yako muombe mabaya au vipi?
Sawa, unaweza ukasema adui yako muombe mabaya, lakini kwa mechi ya leo bado mtani nampa nafasi. Ingawa leo ni fainali, chochote, yani mechi ya leo inahitaji mbinu tu zaidi. Haina ile kujipanga tena kwamba basi tukipoteza mechi hii kutakuwa na mechi nyingine. Kwa hiyo atakayeweza kwa mbinu, atakayeshinda ndo atakaye kuwa mshindi. Lakini bado nampa nafasi mtani. Coast siamini kama anaweza akafanya maajabu sana kwa msimu huu. Kwa sababu mtani kidogo msimu huu yuko vizuri na ameweza kuvunja miko yale ambayo alikuwa anafungwa. Kwa mfano miaka ya nyuma mitatu minne alivyokuwa anakutana na Coast, either draw au afungwe, lakini kwa safari hii kachukua pointi zote 6 nyumbani na ugenini. Kwa hiyo naamini kabisa mtani safari hii ana jambo lake, anaweza akafanya maajabu.
Vipi maneno ya kwa hiyo Coast wenyewe na maneno ya kocha wake walosema kwamba Yanga ashazoea Coast sio shamba la bibi. Kwa hiyo unamwambiaje kocha sasa?
Hayo ni maneno ya kujigamba, kwa sababu mpiganaji unapoingia kwenye ulingo huwezi kusema mimi naenda kupigwa. Lazima uingie kwa matumaini. Lakini ninaamini sawa, wamejipanga Coast na wameshaona makosa waliofanya, lakini ninaamini kabisa Yanga safari hii wana jambo lao, na siamini kwamba wanaweza kufanya mzaha wakapoteza hii mechi, kwa sababu na wao wanataka wafikie rekodi ya mtani wao Simba.
Kwa hiyo unamaanisha kama miaka 4 kukaa bila ya ubingwa, hiyo ni kiu kubwa sana.
Sana sana, tena wameumia kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo siamini kama leo wanaweza kupoteza tena, alafu tena maanake wakipoteza mechi ya leo bado hawataifikia rekodi ya mtani wao ambaye ni Simba, ambaye kwa miaka 4 ameweza kuchukua hizo ndoo zote kwa mfululizo. Kwa hiyo naamini kabisa safari hii Yanga watafanya mambo yao.
Kwa hiyo leo hata mtani akichukua wewe kwako kirosa.
Mimi nakubali. Huu msimu umekuwa wa kwao. Yaani mnyonge mnyongeni haki yake mpeni.